Sema safari kwa Posh umedunda, huwezi kumchonganisha.
Wapi?
Si kwa brother Konde.
Sijaamua.
We.
Sijaamua.
Kiamua Posh anaondoka.
Sijaamua nakwambia.
Kama umesikia jimbo liko wazi kule. Mama kaachia ngazi kayashindwa.
Kashindwa, si tupo. Yaani si tupo na tupo, hatutoki, watakuja, wataondoka, sisi tupo. Yaani si ndo tuko.
Niko na Sophia Amelowa, mambo?
Poa poa.
Poa.
Niko poa.
By the way, you look so sexy.
Thank you.
Siri ni nini ya kuwa sex kila siku?
Siri ni ile ile, ni kuwa children, kujipenda, kuoga vizuri.
Kuna wanawake waogi vizuri?
Hawaogi.
Kina nani hao?
Wanajijua. Wanajijua wenyewe.
Kumbe kuna maslokini tunaona kwa waogi.
Hawaogi. Waoge.
Sophia Amelowa. Mbona kama umejichimbia siku hizi hapo? Unanenepa, shape imekuja kama zamani.
Mambo ni pesa.
Sasa hivi una pesa sana, right?
Sina pesa lakini na pesa za kula, wanasema pesa za kula zipo. Zamani unajua tena ungaunga mwana.
Umekuja hivi karibuni, lakini hakuna mwanamke ambaye amekupita ule upepo wako. Toka ulipoingia town ukatamba, hakuna ambaye amekuja kwenye njia yako. Wanafeli wapi?
Kila mtu na mimi naamini kila mtu na wakati wake. Ya, mimi ni wakati wangu, alafu kama Mungu yaani sijui niseme nini. Yaani kila mtu na wakati wake, mimi ni wakati wangu. Kwa hiyo nao watafika pale ambapo wanataka kufika.
Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanaongoza kupostiwa picha zako katika mitandao ya kijamii. Watu wengi wanatengeneza account fake kwa ajili ya muonekano wako kupata mkwanja. Hii inadhihirisha kwamba sasa hivi hakuna mwanamke ambaye yuko sexy zaidi yako Tanzania.
Inaweza ikawa ni kweli hakuna mwanamke sexy zaidi yangu. Mimi ni mzuri, kwani unanionaje?
Of course, pili, hebu muoneshe, umwote chini, muoneshe. Huyo ndio Sophia Amelowa by the way. Hakuna ya
No fake fake, no fake fake.
Original. Sawa, tumeona wanawake wa mjini sasa hivi mmekuwa ni watu ambao mnagombaniana sana wanaume. Wanakwama wapi? Lakini Sophia sio kumuona kugombania mwanaume na mtu.
Wewe unavyoniona mimi naweza kugombea bwana?
Huwezi.
Mimi mabwana wanakuja wenyewe, mimi sigombei bwana. Yaani mimi bwana ananifuata. Sigombei bwana na sina principle za kugombea. Sina ubaya huo wa kwenda kuanza kugombea bwana. Mabwana wako wengi, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Why? Nianze kama riziki yangu ipo ni ipo. Elewa eh? Kwa nini ugombee bwana? Kwa nini ugombee bwana?
Sema, nasikia wewe ni miongoni mwa wanawake ambao mwanaume akija kwako kama alikuwa na mwanamke wake basi hawezi tena kurudi nyuma.
Kwa sababu ni mzuri. Kwa sababu ni mzuri. Ukiona mwanaume anakuwa na wewe na akumbuke alipotoka, basi una kitu special. Una kitu kizuri unacho. Ukiona mwanaume amekuja kwako na ameondoka moja kwa moja, ujiulize kwa nini mwanaume ameondoka. Lakini ukiona mwanaume amekaa, basi ujue una kitu chako. Kwa kama mwanaume mimi kwangu anakaa, basi nina kitu changu.
Maana ulimwashanisha mpaka dada K.
Sio kweli.
Dada K akaamua kulihama jimbo.
Sio kweli. Sio kweli.
Tunasema safari kwa Posh umedunda, huwezi kumchonganisha.
Wapi?
Si kwa brother Konde.
Sijaamua.
We.
Sijaamua.
Kiamua Posh anaondoka.
Sijaamua nakwambia.
Hebu muoneshe tena Sophia. Unamuonesha Sophia vizuri. Kwa hiyo ukiamua
Kwani mimi nikuulize, mimi nina ubaya gani?
We pini.
Nina ubaya gani?
We pini.
Kwa nini kaka asikae?
Kwa hiyo umeamua tu kupumzika, hujataka kurudi.
Mimi sio kupumzika, mimi sipendagi heka za mjini. Nimeamua tu kutulia. Lakini ukiamua kurudi town mtu, narudi.
Sema umesikia jimbo liko wazi kule. Mama kaachia ngazi kayashindwa.
Kashindwa, si tupo. Yaani si tupo na tupo, hatutoki, watakuja, wataondoka, sisi tupo. Yaani si ndo tuko.
Kitu gani ambacho mazidi wanawake watu Harmonize?
Hakuna nilichowazidi. Kila yani hakuna nilichowazidi, lakini mimi nina kitu changu. Yaani nina kitu changu unique. Mwanaume wangu ndo anajua, mwanaume wangu ndo anajua huyu ni mtu, yani niache kwanza.
Kuache
Una maswali yako bwana, unanichanganya. Uliza maswali
ya hela.
Unaniulizaje maswali?
Vipi una biashara siku hizi? Bwana Sofia, unajua tuende mbele turudi nyuma. Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao hauwezi kukosa kumtaja. Taja wanawake 10 bora. Sofia anakaa kwenye 3 bora. Tumeona ubora wako eh. So lazima tuzungumzie. Okay, sawa, kwa kumalizia. Kitu gani ambacho wanawake wafanye ku maintain uzuri wao kama wewe ambapo unazidi kuwa pili?
Yaani mimi ninachowashauri kwanza, nijisemee sisi watoto wadogo ambao tunakuja au
2000.
Watoto wengi wanapenda maisha mazuri, alafu kipato chao wanachokiingiza ni kidogo. Kwa mimi ninachowashauri ni kwamba watunze uzuri wao. Pesa zipo na zinatafutwa. Kutumia uzuri wako kutafuta pesa au kutumia uzuri wako kwa sababu ya kitu fulani au niwe kwa sababu niwe kama mtu fulani, huko ni kujichosha na kuchosha mwili. Hakikisha wewe ni kula vizuri, kuvaa vizuri, kuoga vizuri. Wasichana narudia tena, hawaogage, waoge. Kwa hiyo wakishaoga vizuri na kulala kwa wakati, wanaume hao nyi wanaume mnachosha.
Kwa nini?
Mnachosha sana.
Wewe mwanaume anataka nini ila tulie?
Mwanaume anachokitaka kwa mwanamke ni utulivu tu. Mwanamke mtulivu, mwanamke anayejitambua. Sasa hivi wanaume wenyewe hamjielewi. Mnataka tu utamu, unataka utamu, unataka utamu. Hela hamtoi, mtu anakugaragaza usiku kucha, baby bye. Wewe baby.
Bwana Sofia, mimi nakushukuru time yako. Wewe ukaangalia mpira. By the way, Watanzania wakuone tena. Look, she's very beautiful by the way. Huyo ndo Sofia Ameoa.
Mimi ni mzuri. Yaani watu wakatae wakubali mimi ni mzuri. Yaani mimi ni mzuri.
Peace.
Ya kwenda.
Asante mama.